Sana huyu mama. Na moja ya kauli aliyowaambia wale manyang'au, aliwaambia hela ya damu humu ndani haingii, mtakufa na mtu. Namshukuru sana, alinipa ujasiri sana. Lakini nichukue nafasi hii, tuliongozwa sana na wimbo ambao huwa naupenda, ni Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu, na leo amedhihirika bado yupo na ataendelea. Niwashukuru viongozi wa chama. Kata ya Igumbilo inasema asante. Ni kata mpya, mmeitendea haki kama chama na tumepata maendeleo. Asante meya kwa kunitetea kwa kila namna, hata pale ambapo ilitaka kuzungushwa meya alijitahidi kunisaidia. Leo Igumbilo tunaiona nzuri kuliko inavyodhani. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru walinzi ambao walijitoa bure kuja kulinda nyumba yangu nikiwa kwenye mateso makubwa. Ninawashukuru sana vijana wa Chadema, mlilinda mchana na usiku. Asante Blaza Kurujila kuongoza kazi ile. Ilikuwa ni ngumu, alikesha mchana, ameacha familia yake. Ina Wilbert Kilawe, ninakushukuru sana. Lakini nishukuru sana familia yangu na wazazi wangu kwa kunipa moyo muda wote. Ninachosema hili ni trailer, ngoma yenyewe inakuja. Sasa hivi naomba nimpe mama aongee mawili matatu.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Nashukuru uongozi hapa mbele. Mungu awabariki sana. Tumekuwa tukifanya kazi ya chama kwa pamoja, kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na pia nawaamini wapiga kura wa Chadema kwamba tuko pamoja, na kikubwa zaidi kuangalia jambo la muhimu ni kujiamini, alafu pia kumwogopa Mungu. Wizi wa kura sio sababu, lakini pia si wenyewe wapiga kura. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Tufanye jambo lile tunaloliona hata mbele za Mungu linakuwa haki na linaleta amani ndani ya familia na ndani ya wengine. Amina.
Mbele bila kupata changamoto. 75% ya changamoto imetufanya Chadema tusonge. Yawezekana wengine wasingejiuza, wasingeunga juhudi, tusingesonga mbele. Na yanukuu maneno ya Msigwa. Msigwa ni juzi na majuzi alisema akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Ni juzi tena akatamka, unaweza ukajivunia majengo, nyumba na barabara, yakaja mafuriko yakakata daraja, tumejionea. Kikaja kimbunga kikachukua paa la soko la Mlandege likabaki wazi. Utajivunia nini? Jivunie maneno mazuri, kazi nzuri, hekima, umoja ambao tumeufanya Chadema imekuwa chachu ya maendeleo mpaka CCM. Mpaka CCM wakiliona vazi hili wanatetemeka. Unapopita wana uhakika kama anapita mwanajeshi na kamanda. Wanajua anapita mtu aliyechaguliwa na Mungu. Titos. Mwisho kabisa ninawashukuru wanachama wote na viongozi kwa maombi. Inawezekana. Yeremia anaandika, Mungu anasema mimi nitayapigania. Jamani, si kwa akili mtu kukataa pesa. Kuna msemo unasema mapenzi na pesa ni mapacha. Huwezi kuishi na mwanaume hana hela.
Mama Tuku, umemchekesha Kamanda Mrema. Mapenzi na pesa ni mapacha. Sasa anayefuata ni Mheshimiwa Theodora Kangwana.
Tiwa. Kwanza nimuombe dadangu mpenzi sana aje hapa, maana amekuwa ni support sana kwangu ili nije niongee naye. Dadangu Mama Mwalembe. Kwanza nimshukuru sana Mungu wangu aliyenifikisha mahali hapa. Haikuwa kazi rahisi.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Wenzangu wengi sana wameongea matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiwapata, lakini hata mimi pia yalinipata. Nimekuwa nikifuatwa kwa pesa ya thamani ya shilingi 35,000, lakini kwa kuwa Chadema ilinithamini, Chadema iliniona ikaniweka sehemu, sikuwaangusha. Nilisimama imara kuiongoza kata yangu, kata ya Mkwawa. Wanamkwawa walinisapoti sana, na hata tumethubutu kuwa na kikundi cha Chadema Family. Chadema Family ya Mkwawa, hebu naomba msimame. Naomba niongee, naomba iwe ni mfano wa kuigwa kwenye kata nyingine. Mnapoviona vile vyombo tutakavyovitumia leo ni Chadema Family ya Mkwawa inayoongozwa chini ya Mama Silas Theodora Kalungwana ambaye ni mimi. Pia niseme kuna siku moja nilipata shida sana, lakini ile shida ilikuwa ni faraja. Mimi niseme chama tulichelewa sana kuchukua hatua. Tumekuja kushtuka mwishoni. Madiwani wengi sana walitoka, wametuumiza, lakini tumekuja kushtuka mwishoni. Naomba wanachama mchukue madaraka mikononi. Sisi au nani yeyote atakayeingia, tunaelekea kwenye uchaguzi. Naomba muwe na makali ya kuwadhibiti, kuadhibu watu, waadhibiwe, wasio wanatoka kiurahisi rahisi tu hivi. Tunaumizwa, tunapoteza muda, alafu mtu ametoka anaenda tu kutamba huko mitaani. Naomba nyinyi wanachadema msimame, mchukue makali, mtuadhibu au muadhibu watu wote watakaokuwa wanatoka kiholela. Asanteni sana. Nimpe maiki dada yangu mpenzi, amenisapoti.
Safari hii tutafanya nini? Tutawanyoosha. Hasa anayefuata ni Mheshimiwa Mstahiki Meya Alex Kimbe, karibu. Dakika chache za kutoa salamu, watafuata wabunge waseme neno.
Kwa kuzingatia muda wetu, viongozi wote ninawatambua, lakini ndugu zangu, leo mimi siwezi kuwa na maneno mengi sana. Jambo la kwanza, nina uchungu sana moyoni mwangu. Jana na juzi nilikuwa Dabaga, nilikuwa nafanya shughuli zangu binafsi. Jana jioni nikapata message na mwenyekiti wangu wa wilaya kwamba leo kuna shughuli ya kuagwa madiwani. So nimekuja hapa nikajua ni issue tu, chama kinatupa vyeti na kuondoka. Lakini haya ambayo nimeyakuta hapa na ambayo ametendea sisi au ametendea mimi, nimekuwa na uchungu mkubwa sana. Wakati napokea cheti nimepata zawadi za fedha. Najua hii ni heshima ambayo ninyi mmetupatia. Lakini kuna mtu amenipa shilingi 500 hii hapa. Huyu anatoa shilingi 500 sijamtambua, lakini naamini angekuwa na milioni 10 angenipa. Maana yake ametoa hii fedha, ndio fedha yake kubwa ambayo alikuwa nayo. Na sisi kama madiwani tunawashukuru sana. Lakini kipekee nimshukuru sana mke wangu. Nimshukuru kwa sababu alinitia nguvu, alinipa nguvu sana wakati wa matatizo na yale majaribu ya siku za nyuma, ninyi najua. Na kwa kweli pia ametoa salamu niwafikishie wana BAWACHA. Wiki iliyopita BAWACHA mlikuja nyumbani kwangu. Kuna baadhi ya viongozi walikuja, Mama Tuku na watu wengine. Mlimpa zawadi mke wangu. Amesema niwafikishie sana salamu, anawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, nadhani umetia nia ya kugombea urais. Mimi nitachukua fomu ya ubunge hadharani. Mheshimiwa, na chama chetu kwenye urais, nitajitoa kwenye nafasi ya ubunge. Ndugu zangu, ninawapenda
Sisi bado tunamtambua, sio? Sasa anayefuata ni mama yetu mwana mageuzi mwenzetu Mheshimiwa.
Awali ya yote kabisa, meza kuu itifaki imezingatiwa. Wana wa manispaa ya Iringa na mkoa wa Iringa, Chadema tupo, tumekufa. Namuomba Mzee Butidini mahali popote alipo, Nyarusi na mheshimiwa mbunge. Nina maana yangu, mheshimiwa mbunge, naomba uje. Nitataka niongee mkiwa mmesimama, nina maana zangu. Niliyesimama hapa ndo katibu wa Chadema jimbo la Iringa mjini toka 2003 hadi mwaka jana 2019 nilipoachia ngome Mfaligungi. Lakini Mheshimiwa Mrema, nimewasimamisha hawa nikiwa na makusudi makubwa sana. Mzee Butidini ndo alikuwa mshauri wangu wa siasa za mageuzi toka nikiwa manispaa mpaka nafukuzwa kazi. Mzee wangu, nakushukuru sana, nimeona matunda ya siasa leo, ukumbi umejaa. Lakini nikiwa katibu, mheshimiwa mnayemuona hapa mtarajiwa urais, napenda uwe rais, lakini tena napata shida, nani anakuwa mbunge jimbo langu? Mungu ataleta neema. Ndio mwenyekiti wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Iringa mjini, aliyenifanya katibu nianze kupanda gari kwa mara ya kwanza gari yake. Kwa hiyo ndani ya miaka hiyo nimefanya siasa nikiwa napanda kwenye gari. Miaka ya nyuma yote nimetafuta wagombea kata zote 16 zilizokuwepo awali kwa mguu wangu hadi leo, ninakushukuru sana. Lakini kulia kwangu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Iringa mjini nikiwa katibu wakati tunakuja kupata halmashauri. Ni ukweli usiopingika. Ni kushukuru kwa sababu ngoma ilikuwa inadundwa na inadundika. Mimi nikiwa katibu, wanachadema wote wakiwekwa ndani, Mheshimiwa mwenyekiti, najua wewe ni mashine ya kukobwana kusaga, enda polisi. Iwe saa 6 usiku, iwe saa 8, kijana wangu na udogo wangu hajawahi kunikaidi. Nakushukuru sana. Nimefanya kazi kwa wepesi kwa sababu nilikuwa na viongozi ambao mnashirikiana. Nataka niseme viongozi mkishirikiana ushindi upo. Viongozi mkishindana ushindi haupo. Sasa nataka niseme hivi, jimbo la Iringa mjini kata 18, viongozi tuliopatikana baada ya Chadema ni msingi, tuonyeshe ushirikiano, tuichukue halmashauri Oktoba. Baada ya kusema hayo yalikuwa ya utendaji wa Chadema, sasa nataka nirudi kwenye shukurani kwa kiti walichonipa nikawa mbunge nikaonekana. Naomba mkarudi kakae. Kwa taadhima na heshima, BAWACHA jimbo la Iringa mjini, baada ya kura za kunipigania niwe mbunge wenu wa viti maalum kupitia jimbo hili, tukafanya kura za mkoa hadi taifa kwa kuunga mkono na sala zenu mlizosali, nikashinda kuwa mbunge. Ninawashukuru sana. Lakini kwa nafasi yangu ya ubunge, awali ya yote mimi baada tu ya kuwa mbunge, chama taifa tulipewa majimbo mawili ya kufanyia kazi. Mimi nilipata jimbo la Mafinga na Mufindi Kaskazini, ndio nilikoanza kazi ya kujenga chama. Sambamba na hilo, kwa nafasi yangu ya ubunge wa mkoa, majimbo yote 7 nimefanya zoezi la Chadema ni msingi, na hatima yake tumepata viongozi, na hatima yake sasa tuna wagombea udiwani mkoa wetu wote wa Iringa. Lakini katibu wangu wa baraza la wanawake nikiwa bungeni, akiongozana na mwenyekiti wa chama mkoa na katibu mkoa, wamefanya kazi nzuri sana. Naomba uje nikushukuru katibu.